Hello, hello, hello my guys. Kuna watu wamekaa hivi wakajiuliza, kwani hizi kuku zangu hazigrow vizuri, hii broiler yangu haikai fiti? Mnajiuliza siri ni nini? Lakini mkikuja kwangu mnasema hizi zako ni kubwa, hizi zako zimegrow vizuri. Sasa siri ni moja, si ndio? Ukikuwa unajua ile kitu inaitwa FUCO, hebu ingia hapo kwa FUCO, duka yote yenye inauza product za FUCO, na utaweza kuwa unapata ile ambayo inaitwa quality feeds za wale kuku wako, ndo ndiposa hadi wakishakula ile feed utapata uko fiti sana kuliko fitness. Sawa sawa. Hey, kimbia kwa duka lolote lililo karibu na wewe kama wewe ni mfugaji wa kuku, si ndio? Hey, kama huko kwetu akina Nanjala wananiulizanga, bwana, hizi makuku zako zinagrow vizuri, unafanyanga aje? Hiyo ndo siri. Ukinunua chakula ambayo iko na high quality, hey, mazao yako itakuwa ni sawa. Utapata mayai iko very fit. Kama ni broiler ina grow very fast, yeah? Hey, na haugharamiki sana, si ndio? Hey, sasa harakisha harakisha tu ingia kwa duka yote yenye iko na FUCO product for poultry kwa mifugo yoyote ile, si ndio? Utaweza kupewa kile ambacho utahitaji na ambacho kitaboost sana ile ukulima yako ya makuku, si ndio? Waluhya mnaniulizanga bwana, hizi kuku zako. Sasa siri ni hiyo, sitaki nifiche mtu. So kwa Wakenya wote, si ndio? Hata kwa Watanzania wenye mnaweza nunua chakula ya FUCO, basi ingia FUCO products mnunue, mpe kuku zenu, then tutaweza kufanana na ama mtaweza kunishinda juu FUCO, the quality you input, the quality the output. Sawa sawa, hey, tuko mbele pamoja, si ndio? Bye.